Mr. President, unazidi kutueleza na kuambia, kutupa kila sababu kwa nini ukiwa mzazi ama ukiwa mtu mwenye ungependa kupata elimu ya kusaidia kwa maisha yako, Bungoma National Polytechnic ndo mahali pa kukuja.
Yes.
Sijui kwa manufaa ya mzazi ama mtu yeyote mwenye angependa kuja hapa hivi, qualifications za hizi courses mbalimbali zenye zinapatikana hapa hivi, mtu anafaa kuwa na viwango vipi vya kimasomo ndio akuje kusomea huku hivi?
Thank you. As I had talked earlier about the courses that are offered in this institution, the institute has been offering courses from the artisan level, electrical. I mean, I like electrical, that's why I'm sorry. Artisan level, certificate level, and diploma level up to the higher national diploma. So we are very sorry for the artisan level because it's being phased out as it has been promoted to a national polytechnic. We are getting rid of the artisan level. We are now going to start with the NITA, CDACC, CBET, NEC, name them. Now, how is this going to work? Now, all the certificate level, all of them who are going to be coming here to do certificate level, you must have a qualification of D plain and D plus. That is the certificate level. When you talk of the diploma level, when you want to go for diploma level, you must have a certificate. When you started with the certificate, that is, you must have a certificate in the relevant fields. And if you want to go direct to the diploma, you must have a C minus and above from various departments. Maybe there are some departments that are restricted. Let's talk of the survey and for dietetics. You must have performed differently in some subjects actually. Now, at higher national diploma, you must have a diploma that you don't have they don't have the qualification for you to join a higher national diploma, but you must just have a diploma to qualify you to go into higher national diploma. And if now, as a parent, if you are a student, I mean, if your child has gotten the grades that I've mentioned above, he or she will be, she is actually invited, or he is invited in the Bungoma National Polytechnic, which is doing good at this moment because it has pumped out very many people who are working, who are actually industrious outside there. And when you bring your child here, actually expect some good things out of her or him, because our lecturers are very much dedicated. They are actually on their lane. They are sticking on their lane. They are doing the great things. And I promise you that everything is going to be all right by the end of the day. You won't regret bringing your child here in the Bungoma National Polytechnic. Thank you.
So, Mr. President.
Yes, please.
I know you are a student leader here.
Yes.
Wewe ni kiongozi unaongoza wanafunzi wengi sana hapa hivi.
Yes.
Sasa sijui, who is your role model in life? Nini ilikuinspire ama nani hukuinspire kwa maisha yako ya kila siku?
Like in politics or where?
Yeah, in terms of politics.
Yes.
Yeah, in terms of studying or ensuring that your life ina hit to the next level.
Okay, in politics, I have, is called Wanami Wamboka, the Member of Parliament of Bumula. I just like his leadership skills. He has that heart for people, and I usually learn something from him. So he usually inspires me. Apart from him being my relative, actually, I've learned a lot from him, and I've realized that actually in our family we have those leadership skills. And I pray that in future I follow his footsteps, and I think I will be somewhere. On the other side, in terms of academics, I am also always inspired by our HOD, Mr. Samson Otieno.
Because the way he does things, I'm very much impressed with how he carries out his duties. And that actually inspired me that at one given point I may admire to become one of the lecturers, and I will just do the same way he's doing his things. Yeah.
Wow, that's very nice.
Yes.
Na unajua sasa kuongoza National Polytechnic si kazi rahisi.
True.
Kuna uwezekano mkubwa sana vile unasema wewe ni mtu wa siasa, unapenda siasa, basi damu yako iko na siasa.
Thank you.
Ilikuwa kuwaje tu mpaka ukakuja ukajipata wewe ni kiongozi wa vijana institute kubwa kama hii?
Yeah, first of all, when I entered this institution, the one thing I did is that I used to bring individuals together. I really had that heart for comrades, and I realized that most comrades needed some help from me, and I was there for them. I used to socialize with them, actually, like solving most of their problems, their financial problems, and very many other things. So I had to bring them together to unite them in the first place, and actually to speak one language. What they learned from me is that I hate something called tribalism. And me, I don't know actually to be tribalistic because I don't know, even I don't refer to these individuals that ati wewe ni Mbukusu, wewe ni nani, wewe ni, I really hate that thing. And mimi nilisema I have that heart for each and everyone, because today I am here in Bungoma. I don't know where we are going to meet tomorrow. And through that unity that I've brought them together, they came, they loved me so much. And then we've been working together in very many things, in very many areas. We've been working together. And I thank God because after having united all of them, they are always there for me. Even when I hear something that has happened, even I hear something happening to one of the comrades, maybe he has been stabbed or he has gotten any problem, I'm the first person to reach there, and actually they can witness I've been there for them, and I will continue being there for them. I'm their leader, and I love each and every comrade in this National Polytechnic because I'm God sent to help them. You see, it's so awkward actually for me when you realize that I'm here right now, I'm having, let me say, like 10 shillings in my pocket, and my friend here is starving. He is starving. I can say that I will not be fair enough when I'm eating all my 10 shillings and then my friends here is starving. I prefer that the comrade should, I put the comrade first so that he can get maybe even a half of it or maybe three quarters or even the whole of it, because I can get elsewhere. Because following on that, the design that I've been using to help these people is the one that has made them to be part and parcel of me.
Sa Mr. President, wewe kama kiongozi wa Bungoma National Polytechnic, saizi wewe ni kioo cha jamii na wewe ni mtu mkubwa, sijui unaweza zungumziaje kwa manufaa ya mtu pale nje na mafans kwa ujumla, population ya hapa Sang'alo, siri ya mafanikio yenu, unaweza zungumziaje?
Okay, about the population of this college, it has risen. When I was joining this institution the year 2021, the population was very low. It was actually less than 4,000. And actually, it has been rising time and again. And up to this moment, we have 9,820, 827 comrades who are in this college. We have some who are in the attachment. When they come back, actually, the population is going to be almost 11 to 12,000, actually. And I'm very much grateful to lead all that population. They are not complaining. I believe that they are satisfied with my leadership because I just love them, and I usually work hand in hand with them to making sure that they get the best services ever. Now, I would like to challenge our really competitors that actually, if you see that you are getting defeat, actually, Kindly surrender as early as possible, because actually the Bungoma National Polytechnic is taking over everything, and we have that heart for the people. We have good leadership, especially the student council. Under my leadership, we have very good leadership. They are so welcoming, so encouraging, and actually try us and you won't regret. Thank you. Yeah.
Yeah, na kuna kile kitengo chenye sisi hupenda kuuliza especially viongozi kama wewe. Hatujui mzazi akileta hapo mwanafunzi ama wale vijana wenye wanapenda co-curriculum activities, sijui hapa kuna michezo aina gani yenye inaweza patikana hapa yenye mwanafunzi akija kando na masomo atajihusisha nayo?
Apart from academics, we also have the co-curricular activities, and you can realize that the talent of a comrade can be defined in very many ways. Now, somebody can come here in this institution, maybe he's not meant for academics, and he has another talent maybe that can be explored outside there. Now we have the athletics in this institution. Apart from athletics, we have football, we have rugby, we have netball, name them. We have each and every, even table tennis is here in the Bungoma National Polytechnic. And we encourage all the comrades or the parents who want to bring their children here in this institute, make sure we are going to make sure that your child gets especially what he or she needs here in this college. Every day after the lessons, they gather themselves in their various places in the fields to do their practices, to do whatever they love, and everything is all right. And we appreciate God because God is in control, and your child is safe while here in Bungoma National Polytechnic.
Wow.
Thank you.
Yeah, Mr. President, tukizidi kuendelea na maongezi yetu, sijui ni mikakati ipi ama maendeleo ipi ama mipangilio ipi yenye iko inaendelea hapa ama mmeweka in place kwa minajili ya kuwafaidi ma comrades ama kwa manufaa ya jamii kwa ujumla?
Yeah. Kabla niongelee maendeleo, ningependa kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki na kunilinda hadi nikaja nikachukua hii kiti. Ningependa kumshukuru namna hivi. Vile nilichukua hatamu ya kuwa president wa hii shule, my first week, the governor, His Excellency Kenneth Makelo Lusaka, he made his way to our polytechnic. Akaja, wakafanya mazungumzo na management chini ya uongozi ya Dr. Rosebell Chuku. Wakasema kwamba watatuletea industrial park ambayo tayari iko in place inaendelea. Kando na hiyo, Governor Lusaka akatuahidi kwamba atatupatia National Polytechnic, ambapo kando na hiyo akaahidi kwamba atamkaribisha Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto aje katika hii shule na atangaze peupe kwamba amepatia hii shule National Polytechnic. Mimi ni president ambaye nina furaha kubwa sana. Just imagine from 1924 wakati shule ilianza kama veterinary center, Mheshimiwa Rais hajai kanyaga shule hii. Lakini ilifika mimi kuchukua uongozi hivi na viongozi wa kimataifa wanashuka hapa. Our President Dr. William Samoei Ruto akakanyaga kwa uwanja ya Sang'alo ambaye sasa ni Bungoma National Polytechnic. I was very much humbled. Na nikamwambia Mungu, kweli uongozi wangu umebarikiwa. It's not that easy to host a president of the nation of the Republic of Kenya. It's not easy to host the governor and the area MPs. Hao waheshimiwa wamekanyaga kwa uwanja. Wakati wamekuja hapa, wametuagiza ya kwamba Kuna maendeleo wanaenda kuyafanya ndani ya hii shule. Hii barabara zote ambazo unaona hapa ndani ya hii shule, they are going to be tarmacked, and it's something that came from the mouth of the president. Wakati amekuwa anafungua industrial park, akasema kwamba he's going to tarmac this institute everywhere, I mean this polytechnic everywhere. Kando na hiyo, alituahidi kwamba anaenda kutuwekea security lights all over the institute, all over this polytechnic. Ninamshukuru sana kwa kuahidi ambaye aliahidi. Hivi karibuni tumeletewa taa za security za solar, moja imewekwa pale, ingine inaenda kuwekwa gate, ingine inaenda kuwekwa ladies hostel. Hakika hapa ndani kulikuwa na, wakati ilikuwa Institute of Science and Technology, kulikuwa na total darkness. But come right now, we have a lot of changes under the management of Dr. Rosebella Chuku. She is one of the madam mwenye anapenda maendeleo. Kando na hiyo, madam, kando na kuagiza kwamba anatufanyia hivyo vitu vyote, tukiangalia buildings zenye ame erect ndani ya hii shule, ame erect buildings sahi mbili zimeisha. Kuna ghorofa huko chini, kuna ghorofa pia iko inajengwa hivi karibuni, in the next one week or 2 weeks wanafunzi watakuwa wameanza kutumia hilo jumba, hilo darasa. Kando na hiyo, akimaliza hapo anaenda kuconsider wale wa mipira, wale wanaopenda michezo. Hizi michezo za Uingereza, hall ya wanafunzi sahii ni ndogo. Amesema anaenda kujenga hall kubwa ambayo itachukua screens nne. Yaani wanaopenda huku wanakaa mahali yao, wanapenda huku wanakaa mahali pao. Na akimaliza hiyo ghorofa anaenda kujenga huku. Kando na hiyo, wakati unaangalia hapa kwa uwanja, utajiuliza vipi, mbona hakuna mahali pa wanafunzi kupumzikia? Hakuna mahali pa wanafunzi kuwatch mpira kama wameketi? Hilo suala nilienda kwa ofisi yake, tukalizungumzia kwa upana. Nampenda sana madam, na ameahidi kwamba next week anaweka benches all over this field so that wanafunzi ambao wanapenda kubarizi, mwingine umezongwa na mawazo, vipi hayo mawazo yako utayapeleka wapi? Utayapeleka pale kwa uwanja, utakaa ukibarizi kule, ukiwaza, ukiwazua, kisha baadaye ukipata suluhu ama ukipumzisha akili zako, basi utarudi kwa vitabu, utasoma kwa bidii. Hilo ndio jambo tumekuwa tukiliangazia sana. Wakati especially those students who are taking engineering courses, wanapitia vitu ngumu, wanahitaji kupumzika, na hizo benches wakikaa pale watapumzisha akili zao, kisha baadaye masomo yao itakuwa ya manufaa, wataendelea kusoma kwa bidii. Upande wa wifi, madam ametuletea wifi ndani ya shule. Kila mahali unakaa, actually unapata wanafunzi wanafanya research zao, assignments ambazo wamepewa, na ameahidi tena kuongeza wifi ingine hadi huko hostels za wasichana kule mbali huko, hostels za wanaume huko, hadi huko kwa gate, kila mahali penye uko, uwe kwa chumba chako cha kulala ama cha mapumziko huko, unaweza uka access wifi free of charge. Na sasa mimi kwangu nashukuru madam kwa hayo maendeleo, na ameahidi kwamba kwa hizi paths ndogo ndogo hizi kama hapa kutoka complex kwenda administration, ameanza kuweka cabros, na kuna cabros zingine bado wanataka kuanza kuweka kwa pathways zingine, na sasa hiyo ndio kazi yake. Licha ya wanafunzi, ndio hakuna mtu atawahi ridhika kwa hii maisha, lakini nawaomba youths, wanafunzi wetu wa the Bungoma National Polytechnic, if you are going to be patient, all these developments uko unaenda kuziona na you will appreciate. Na pia naomba ushukuru kwa chochote ambacho management inafanya, hata kama ni kidogo, learn to appreciate. Usikuwe tu kazi yako ni kutupa mishale, usikuwe tu kazi yako ni kulalamika na Watu, matusi hayatakupeleka mahali. Tuachie kazi national government, tuachie kazi the administration, wacha ifanye kazi yao, wana mpangilio na kila kitu itawezekana. Leo hii madam pia ametuahidi ya kwamba wanaenda kujenga the modern gate ya the Bungoma National Polytechnic, na sasa come tomorrow, come next time, you will see a lot of changes after these roads have been tarmacked. Thank you.
Wow.
Na kwa upande wa departmental levels, tuko na department, allow me to start with the electrical department. Madam amehakikisha kwamba wale wanafunzi ambao wako kwa department ya electrical, they don't lack practical materials. Amefacilitate the installation boards na teaching, tuko na machines hapo, teaching aids, we call them the teaching aids, zenye walimu wanatumia kufunza wanafunzi, kama motor rewinders na zile machines za instrumentations na za telecommunications, zote madam ametufacilitatea huko kwa department ya electrical, na mwanafunzi akishaingia huko kwa department anajua kweli hapa ndoto yangu inaenda kutimia kama niko hapa shuleni. Tukienda upande wa agriculture, nashukuru Mungu sana kwa sababu vyule huko nje vinachukua saa hizi, the Bungoma National Polytechnic kama ni hapo ndio mahali wanakuja kujifunza mambo yao ya nini, ya agriculture, ya kilimo. We have the modern machines, they are coming to learn more about those modern machines, zile za combined harvesters, the tractors ambazo zinafanya ukulima, angalau wajifunze mengi zaidi. Msikuwe mnaonea tu vitu kwa vitabu, na wanafunzi wetu kwa ujumla pia wanasoma mengi kwa hivyo hizo machines ambazo wanazipata hapa in the Bungoma National Polytechnic. Upande wa ICT ningependa sana kumshukuru Dr. Rosebella Chuku is our chief principal in conjunction with His Excellency the President of our Republic, of the Republic of Kenya, for giving us 200 computers. Juzi ametuletea 200 computers na they are all over. Na ombi la madam ni kwamba hakuna mwanafunzi atatoka the Bungoma National Polytechnic kama hajui services zote kupitia kwa kompyuta. Unaweza ukapata kazi huko nje ya online, inatakana uende cyber ufanye hizo services zako online. Sasa wewe mwenyewe ulitoka shule, kama huko nyuma ungetoka shule kama hujui chochote, lakini ameweka kompyuta all over, na wanafunzi wanaenda, wana access, wanajifunza mambo mengi about hizo vitu za kompyuta, na inakuwa ya manufaa kwao, wanajifunza kujitegemea, kwa sababu sana sana alikuwa anasisitiza hizi online jobs. Anataka wanafunzi wake wajifunze hizi online jobs na wakuwe wajidepend on their own, wasikuwa wanadepend kwa watu wengine ama nini nini, kwenda kuhurumisha huko nje usipopewa kazi na mtu fulani. Hapana, unaweza ukafanya tu online job kivyako tu. Na kando na hiyo, tukienda upande wa food and beverage machines, tumeletewa machines kutoka Germany. Na machines kutoka Germany, our able chief principal Dr. Rosebella Chuku, the HOD Madam Evelyn Masinde na our registrar Mr. Koliho walienda Germany wakaassess hiyo nini, hizo machines, baadaye zimekuja. Sasa mwanafunzi akija huku hivi kujifunza mambo ya upishi, mambo ya baking, anajua ni nini chenye anafanya. Gone are the days wanafunzi walikuwa wanakuja wanajifunza vitu hawajui. Saa hizi kama ni kubake mikate, chukua unga, ganda huo unga, weka kwa mashine, toa mkate. Kama umekosea, mwalimu huyu hapa anakurekebisha. Nafurahi sana kwa sababu comrades, they are getting more than enough skills when they go outside there. Ndio maana wengi wana ushuhuda juu ya hii polytechnic, wakienda huko nje kazi tayari imewangoja. Hiyo ni namshukuru sana Dr. Rosebella Chuku kwa kazi ambayo anaifanya. Ndio.